Mbarikiwa kosa lake ni lipi? Kosa lake ni lipi Mbarikiwa? Kukemea uovu na maovu ndiyo kosa lake. Kupinga mkataba wa bandari ambao hatujui masharti yake yaliyoko ndani ndio kosa lake. Kuwatetea watu wa Ngorongoro wanaoteswa waliokuwepo miaka mingi toka huko nyuma, leo wanaanza kutolewa kikatili, ndio kosa lake. Kuwatetea watu wa Lazaba ambao walikuwepo miaka ya nyuma toka huko, lakini kwenye utawala tu huu ndio wanaonekana ni waovu. Hilo ndio kosa la Mbarikiwa Mwakipesile. Kutetea ubinadamu, kukemea maovu ambayo yanatendwa na utawala dhalimu huu, kukemea mabaya na kupinga udhalimu unaofanywa na utawala huu. Hilo ndio kosa la Mbarikiwa Mwakipesile. Nataka nikwambie Dr. Tulia Ackson Mwansasu, mbunge wa wilaya ya Mbeya, hakuna ubaya unaoutenda ambao hautakurudia. Kila ubaya unaoutenda ni kwa ajili yako mwenyewe. Ya haleluya, mtu wa Mungu. Leo nataka nimuongelee mtu fulani hapa. Nataka nimuongelee mbunge wa jimbo la Mbeya anayeitwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Nataka nimuulize swali. Hili swali limfikie popote alipo atakaposikia klipu hii. Je, Dr. Tulia Ackson, wewe ndiye uliye nyuma ya mateso yanayomkuta mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile? Je, wewe ndiye unayepanga mipango yote ambayo inamkuta mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na kanisa lake? Kwa nini nimeongea hivyo? Nimeongea hivyo, kuna taarifa iliyotufikia ambayo ina trend kwenye mtandao ya Kigogo. Amezungumzia kisa kilichosababisha mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kutiwa jela na kuhukumiwa miaka 3 na siku 14. Akasema kwamba tatizo sio kosa lile la kusajili, la kuendesha kanisa bila kusajili, bali kosa kabisa kabisa ni kwa sababu amepinga mkataba wa bandari. Ni mtu ambaye alikuwa mstari wa mbele kupinga mkataba wa bandari. Huyo Kigogo anaendelea kusema kwamba Dr. Tulia Ackson amepewa pesa dola milioni 2.5 za kuwashughulikia wote ambao wanapinga mkataba huu wa bandari. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu ya kushinikiza mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile afungwe, awekwe jela, wala sio usajili wa kanisa. Mimi nataka, ndo maana nimeuliza kwamba je, Dr. Tulia Ackson Mwansasu, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, wewe ndiye uliye nyuma ya mateso na masumbufu haya yanayompata mchungaji huyu Mbarikiwa Mwakipesile na kanisa lake? Kwa nini ninaongea hayo na kwa nini nimetilia shaka, nimeweka wasiwasi juu ya taarifa hizi za Kigogo? Kwa sababu Waswahili wanasema wasiwasi ni akili. Nimehusianisha na matukio yaliyotokea nyuma ambayo huyu Dr. Tulia Ackson Mwansasu amehusika sana kwenye matukio haya. Tukio la kwanza, kanisa la Kikosi Kazi tulikwenda kwenye moja ya mkutano aliyokuwa akihutubia hapa Mbeya mjini. Tulikwenda kutoa kero zetu na malalamiko kama wananchi na pia kama kanisa kwa mbunge wetu ambaye ni mwakilishi wa jimbo letu hili la Mbeya. Tukatoa kero nyingi zinazohusiana na matatizo na shida tunazokutana nazo kanisa la Kikosi Kazi cha Injili chini ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Alipokea hayo maoni na malalamiko na kero zetu, lakini aliyapuuza na kuyaweka kapuni, hakuyafanyia kazi yoyote. Lakini nikirudi nyuma kidogo na kuja kukuta kwamba Mbarikiwa Mwakipesile, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kabla ya kuuliwa mwanae alimtafuta Dr. Tulia Ackson Mwansasu kama mbunge wa jimbo la Mbeya kutaka aonane naye ili aweze kutoa kero, ili aweze kumwambia haya yanayomkuta, hatari zinazomkabili kama mbunge wa Mbeya na kama mwakilishi wa jimbo la Mbeya, mwakilishi wa wananchi walioko Mbeya mjini. Alimtafuta kwa gharama kubwa sana ili aweze kumweleza matatizo na kero na hatari zinazomkabili. Lakini Dr. Tulia Ackson hakutoa nafasi hiyo ya kuweza kukutana na mchungaji huyu Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa hiyo kwa matukio hayo nikihusianisha na alichokiongea Kigogo, naanza kutia mashaka kwamba huenda Dr. Tulia Ackson, wewe ndio upo nyuma ya mateso na hatari hizi zinazompata mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na kanisa la Kikosi Kazi cha Injili kwa ujumla. Kama ungekuwa mbunge kabisa upendezwi na haya yanayomkuta mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, ungejitokeza na kuja kusikiliza malalamiko na kero na shida tulizonazo. Ungejitokeza na kukemea tendo hili la kikatili na la kinyama. Kwa nini nasema hili ni tendo la kikatili na la kinyama? Hukumu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile imetolewa kikatili sana, imetolewa kibabe sana, tofauti na hukumu nyingine zote. Siku ya hukumu aliyokuwa anahukumiwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile hakupewa hata nafasi ya kujitetea. Sisi ambao tupo hukumu za mwanzo zilizopita, hakimu baada ya kutoa hukumu alitoa nafasi kwa mtuhumiwa kwamba je, una la kujitetea kuhusiana na hukumu iliyotolewa hii? Mtu anaanza kutoa malalamiko, anaanza kuomba apunguziwe hata adhabu hiyo kutokana na sababu zake binafsi ambazo anaweza akamweleza hakimu. Lakini kwa Mbarikiwa Mwakipesile kitu kama hicho hakikuwepo. Hakimu alivyotoa tu hukumu akainuka na kuanza kutabasamu akaondoka. Kwa hiyo, na ukiangalia ile hukumu ilikuwa ina adhabu mbili. Adhabu ya kulipa fidia, ukishindwa kulipa fidia basi unafanya nini? Unahukumiwa kifungo. Unatolewa, unapewa hukumu ya kifungo jela. Lakini hicho kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile hicho haikutolewa nafasi kama hiyo. Ndio maana ninamueleza Dr. Tulia Ackson kama mbunge wetu wa jimbo la Mbeya, kwa sababu kuweza kusikiliza kero za wananchi sio ombi, ni lazima, kwa sababu ulipokuwa kuja kuomba kula, uliomba kula kwa ajili ya kututetea wananchi wa jimbo la Mbeya. Uliomba kwamba utatutetea na utasikiliza kero zetu na utazitatua. Kwa hiyo hiyo ni lazima, wala sio ombi, hatukuombi kwa sababu wewe ni mwakilishi wa jimbo letu, tulikuchagua ili tuwakilishe. Lakini kitendo cha kukaa kimya ni ishara wazi inaonyesha kwamba wewe ndiye unayehusika na mateso yanayomkuta mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi nataka nikwambie Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwamba unafanya mambo ambayo baba zako hawakufanya, unafanya ukatili ambao babu zako wala waliokutangulia hawakuwahi kufanya kitendo kama hiki, kwa kushindwa kutatua kero za wananchi. Mimi nataka niseme kwamba hilo genge lako ambalo unalituma kuweza kutekeleza mabaya na kufanya mabaya haya yanayomkuta mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, ujue yatakurudia hayo mabaya, yatakurudia. Hata kama utanifunga, hata kama utatufunga kanisa lote kama ulivyomfunga baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, ujue kwamba na wewe yatakupata. Hakuna ubaya unaotenda ambao hautakurudia kwa namna yoyote, kwa namna yoyote hakuna ubaya ambao hautakurudia. Nataka nikwambie wewe haujanisaidia kama mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alivyonisaidia. Hata kama ungetoa pesa zinazojaa chumba, hauwezi ukanisaidia kama mchungaji Mbarikiwa alivyonisaidia. Hivi wewe unajua taabu anayoipitia Mbarikiwa na yote anayomkuta ni kwa sababu ya kunisaidia mimi ambaye nilikuwa ni marehemu, nimekufa. Nilipitia mateso mengi, magonjwa mengi yaliyoshindikana kwa madaktari, yaliyoshindikana kwa gharama yoyote. Lakini mchungaji huyu kwa maneno yake ambayo wewe unasema, ambao watu wanasema ni makali, kwa maneno yake ndiye aliyenifanya mimi kuwa hivi, ndiye aliyenibadilisha ufahamu wangu, ndiye aliyenifanya kupona magonjwa na kuwa na tabia nzuri. Pesa zilishindwa, pesa zilishindwa, ndugu walishindwa, ndugu wenye cheo, wenye mamlaka, wenye upendo walionipenda kuliko walishindwa kunitoa kwenye mateso niliyokuwa nayo. Lakini kupitia mchungaji huyu aliposoma maandiko anayoyaishi akaniambia inawezekana kuishi bila mateso, nikatoka kwenye mateso hayo. Nataka nikwambie Dr. Tulia Ackson, utaniua, utanifunga, kwa sababu maskari wako upande wako, genge la wahuni ambao wamejivika mwavuli wa kwamba wao ni serikali, wanaweza wakamfanyia mtu chochote, wako upande wako. Lakini yuko mhukumu wa haki ambaye yuko juu ya wote, atakwenda kulipa kisasi kwa yote ambayo wewe Dr. Tulia Ackson unayatekeleza juu ya jimbo la Mbeya na juu ya wananchi wa Mbeya. Unashindwa kutatua kero za wananchi, unaanza kutengeneza magenge ambayo yaanze kuwatesa wananchi. Nataka nikwambie hicho cheo Hicho cheo ulichopo hautadumu milele. Hautadumu milele hicho cheo ulichopewa ambacho kinakufanya usisikilize kero zetu, ambacho kinakufanya usisikilize malalamiko na maumivu tunayopitia wananchi wa jimbo la Mbeya. Hicho cheo hautadumu milele. Yupo mhukumu wa haki. Umeshindwa kututetea wewe, tunainua sauti zetu na mioyo yetu kwake ambaye atatutetea, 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 na kuambia atatutetea, atatutetea hata kama ukipanga mipango. Ninajua naongea na mtu ambaye anajiona kwamba naweza kumfanya mtu chochote vyovyote na kila atakapo, lakini sio wewe unayeweza kunifanya chochote na vyovyote utakapo. Yupo Mungu. Mungu ndiye ambaye anaweza akamfanya mtu chochote na vyovyote kila atakapo. Wewe umejivika mamlaka ambayo sio yako, ni mamlaka ya Mungu. Nataka nikwambie unakwenda kuanguka, Dr. Tulia Ackson. Unakwenda kuanguka, unakwenda kuanguka, unakwenda kuanguka kwa sababu umeshindwa kutumia vizuri mamlaka na madaraka uliopewa na wananchi. Wananchi tunalia kwa ajili yako. Unajipendekeza kwa kuwaonga watu vibajaji, kwa kuwaonga watu bodaboda. Aliongea mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, hizo bodaboda unazoonga ukizani kwamba ndo zitakuweka kuwa salama, hizo watu watakuja kuzitumia kukupinga, watakuja kuzitumia kukupinga muda sio mrefu, muda sio mrefu. Utu ni bora kuliko pesa, utu ni bora kuliko cheo. Ni bora upoteze cheo chako, lakini ulinde utu wa watu, ulinde utu wa wananchi wa jimbo la Mbeya. Utu ni bora, utu ni bora kuliko hatari zitakazokukuta. Dr. Tulia Ackson, umeshindwa kusikiliza kero zetu. Hizo bajaji unazotoa ukisema kwamba ni msaada, hizo bodaboda unazozitoa ukisema kwamba ni msaada, hizo watu watakuja kuzitumia kukupinga, kwa sababu mtu asili yake, moyo wake, asili yake ni kwa Mungu, ametoka kwa Mungu. Hawezi akaa anafurahia kuona mwingine anaumizwa eti kwa sababu umempa bodaboda, eti kwa sababu umempa bajaji, anyamaze anavyoona mwingine anaumia. Nataka nikwambie Dr. Tulia Ackson, utu ni zaidi, utu upo juu ya pesa, utu uko juu ya vitu vyote utakavyowapa watu. Ni bora ulinde utu wa watu, watu wasiumie. Uanze kufurahia hata kama watu hawana chochote, lakini umelinda amani, wanafurahiana, watu hamna maumivu yanayowapata. Kwa sababu nataka nikwambie hata pesa hizo ulizonazo hautazifurahia maisha yako yote mpaka unaingia kaburini, kwa sababu ni pesa za laana, kwa sababu ni pesa ambazo hazipo kutetea kero za wananchi, hazipo kulinda utu na ubinadamu, hazipo kulinda utu na ubinadamu. Mimi naongea kama mtu wa Mungu. Ninajua unao mamlaka ya kunifanya vyovyote, unao mamlaka ya kunifanya vyovyote, lakini ujue kwamba kabla ya kwanza kufanya hilo unalolisema, yupo mhukumu wa haki. Ni kweli nitauawa, ni kweli nitafungwa jela, lakini nataka nikwambie hii sauti na damu hizi ambazo zitamwagika kwa sababu ya wewe Dr. Tulia Ackson, hizi zitakurudia wewe na kizazi chako, mpaka watakuja kukulaumu uzao wako na kizazi chako kwamba kwa nini mzazi wetu, kwa nini ndugu yetu aliingia kwenye hatia kubwa hii ambayo Mungu ameamua kulipa kisasi kwa ajili ya watu wa Mungu aliowatesa, aliowaumiza, aliowaua, aliowafunga. Nataka nikwambie hautadumu milele katika cheo chako. Tambua kwamba yupo mhukumu wa haki. Ngoja nikusomee Biblia hapa kisha niende zangu. Katika kitabu cha Danieli, haya maandiko umetabiriwa wewe Dr. Tulia Ackson na genge lako lote ambalo mnatekeleza maovu haya. Haya maandiko nakusomea katika Danieli 11 mstari wa 24, anasema kwamba wakati wa amani atapaingia mahali palipofanikiwa sana pa wilaya hiyo, naye atatenda mambo ambayo baba zake hawakuyatenda wala babu zake, wala babu zake. Atatawanya kati yao mawindo na mateka na mahali, naam, atatunga hila zake juu ya ngome hata wakati ulioamliwa. Mstari wa 31. Mstari wa 31, unisikie pamoja na genge lako. Na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Haya maandiko yanakuhusu wewe pamoja na walioko nyuma yako ambao mnatekeleza uhalifu wa kulitesa kanisa la Mungu, wa kuwatesa watu wa Mungu. Nataka nikwambie Dr. Tulia Ackson, utu ni bora kuliko pesa, kuliko cheo, Ubinadamu ni bora kuliko vyote hivyo ambavyo umevipata au ambavyo unataka kuvipata. Na kushauri, geuka. Naongea kama mtu wa Mungu, geuka kabla madhila na mabaya aliyoyakusudia Mungu juu ya taifa hili, juu ya utawala huu dhalimu, juu ya utawala huu dhalimu, kabla hajayakusudia Mungu ambaye anataka kuyaleta juu ya taifa hili, juu ya utawala dhalimu huu ambao unawatesa watu. Mbarikiwa kosa lake ni lipi? Kosa lake ni lipi Mbarikiwa? Kukemea uovu na maovu ndiyo kosa lake. Kupinga mkataba wa bandari ambao hatujui masharti yake yaliyoko ndani ndio kosa lake. Kuwatetea watu wa Ngorongoro wanaoteswa waliokuwepo miaka mingi toka huko nyuma, leo wanaanza kutolewa kikatili, ndio kosa lake. Kuwatetea watu wa Lazaba ambao walikuwepo miaka ya nyuma toka huko, lakini kwenye utawala tu huu ndio wanaonekana ni waovu. Hilo ndio kosa la Mbarikiwa Mwakipesile, kutetea ubinadamu, kukemea maovu ambayo yanatendwa na utawala dhalimu huu, kukemea mabaya na kupinga udhalimu unaofanywa na utawala huu. Hilo ndio kosa la Mbarikiwa Mwakipesile. Nataka nikwambie Dr. Tulia Ackson Mwansasu, mbunge wa wilaya ya Mbeya, hakuna ubaya unaoutenda ambao hautakurudia. Kila ubaya unaoutenda ni kwa ajili yako mwenyewe, na kila wema utakaoutenda.